Mbunge wa jimbo la Wanging'ombe mkoani Njombe, Mheshimiwa Dr. Festo Dugange amesema jimbo hilo limepata maendeleo makubwa kwa kipindi kifupi chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kutoka bungeni Dodoma, George Marato anayo taarifa zaidi.
Akizungumza nje ya viwanja vya bunge jijini Dodoma Mei 20 mwaka 2025, mbunge huyo ametaja mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika sekta ya elimu na afya ndani ya jimbo hilo.
Jimbo la Wanging'ombe na tangu ardhi ya Wanging'ombe imeumbwa hakuna kipindi ambacho tumepata miradi mingi na mikubwa ya maendeleo kama kipindi cha serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano nikwambie tu, kuanzia mwaka 2021 Mheshimiwa Rais ametupa fedha za kujenga vituo vya afya complete, vituo vya afya 12 complete. Ametupatia fedha za kujenga zahanati zaidi ya 18 complete. Ametupatia fedha za kujenga shule za sekondari 11 complete. Ametupatia madarasa 562. Ametupatia mabwalo 4 makubwa katika shule zetu za sekondari. Ametupa fedha za kujenga mabweni karibu 13 tumejenga katika jimbo la Wanging'ombe ndani ya miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametuwezesha sana kuongeza idadi ya shule za kidato cha 5 na 6. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia tulikuwa na shule moja tu ya kidato cha 5 na 6, shule ya sekondari ya Wanging'ombe. Lakini leo naongea tuna shule 4 za kidato cha 5 na 6. Lakini ameendelea kutupatia walimu, watumishi wa sekta ya afya, lakini hospitali ya halmashauri imejengwa ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 4.5 ndani ya kipindi cha miaka 4.
Kuhusu ujenzi wa miundombinu ya barabara na miradi ya maji, mbunge huyo amesema.
Katika jimbo la Wanging'ombe tumepata zaidi ya kilomita 190 za changarawe nzuri zinazopitika vizuri, na jimbo langu mimi ni jimbo kubwa, napakana na karibu halmashauri zote za mkoa wa Njombe, lakini pia na halmashauri za mkoa wa Iringa kwa maana Mufindi, na halmashauri ya mkoa wa Mbeya kwa maana Mbarali. Lakini jimbo lile ni kubwa, barabara ziko vizuri, zinapitika vizuri msimu mzima wa mwaka, wakati wa masika, wakati wa kiangazi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa kuliko, jimbo la Wanging'ombe, moja ya vilio vikubwa ambavyo vilikuwa vinatawala siku nyingi, miaka mingi, ilikuwa ni changamoto ya maji, na hasa kwa tarafa mbili, tarafa ya Mdandu na tarafa ya Wanging'ombe. Lakini Mheshimiwa Rais ametupatia zaidi ya shilingi bilioni 43 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa mradi mkubwa wa maji wa miji 28. Mradi ule utakwenda kutumika kuhudumia wananchi wa jimbo la Wanging'ombe kwa zaidi ya miaka 30 bila upungufu wowote, na huko hatua zaidi ya asilimia 45-50 ya utekelezaji wake, na tunatarajia Mwenyezi Mungu akijalia ule mradi utakamilika ifikapo labda Disemba au mapema sana mwaka ujao 2026. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli, na ametuwezesha jimbo la Wanging'ombe, na mimi kama mbunge nasimama kifua mbele kwa amani na furaha mbele ya wananchi wa jimbo la Wanging'ombe, na kwa dhati kabisa tunaendelea kumpelekea shukrani za dhati Mheshimiwa Rais. Ametuheshimisha, ametutendea haki. Na wana Wanging'ombe siku zote wanasema, kila wiki weekend inakuwa na mikutano ya hadhara, wanasema sisi tunadaiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna deni la kumlipa. Tunajua hatuwezi tukamlipa kwa kazi aliyoifanya, atakayemlipa ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu kibinadamu huwezi kumlipa kwa mambo makubwa kama hayo aliyoyafanya. Lakini sisi kwa uwezo wetu, Oktoba mwaka huu 2025 tunakwenda kumheshimisha Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye boksi la kura.
Mbunge huyu ambaye pia ni naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI amesema miradi kama hiyo Rais Samia ametekeleza katika maeneo yote hapa nchini.
Nikiwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, niseme tu kidogo, mambo yaliyofanyika jimbo la Wanging'ombe yamefanyika nchi nzima katika halmashauri zote 184 katika mikoa yote 26 ukijumlisha na mikoa ya Zanzibar, karibu mikoa yote 31. Kwa kweli Dr. Samia amefanya kazi kubwa sana. Na katika sekta ya afya kwa mfano, ambayo alinipa heshima ya kumsaidia kama naibu waziri, moja, Mheshimiwa Rais amejenga na kukarabati na kupanua hospitali 129 za halmashauri. Ikumbukwe tuna halmashauri 184. Tangu uhuru tulikuwa na hospitali 55 tu ambazo zilikuwa angalau zimekamilika na zinatoa huduma. Lakini tulikuwa na halmashauri 129 ambazo hazina hospitali za halmashauri, na Mheshimiwa Rais ndani ya miaka 4 ameweza kujenga na kukarabati Hospitali za halmashauri 129 kupeleka vifaa tiba vya kisasa, na kwa kweli amefanya mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya afya. Ukienda kwenye vituo vya afya, Mheshimiwa Rais amewezesha tumejenga vituo vya afya nchi nzima zaidi ya vituo 367 vimekamilika, vimepewa vifaa tiba, watumishi, dawa, vitendanishi vinatoa huduma, na maboma ya zahanati na zahanati zimejengwa zaidi ya 1000. Kwa hiyo tunasema Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, lakini amebadilisha kabisa msamiati. Siku za nyuma katika afya ya msingi, kwa maana ngazi ya wilaya kushuka chini, tulikuwa hatuongelei, hatukuwa na msamiati wa majengo ya wagonjwa mahututi, intensive care units. Lakini leo tunaongelea katika halmashauri tuna intensive care units, na tumejenga intensive care units. Mheshimiwa Rais atupatia fedha 27 ziko katika maeneo ya kimkakati. Lakini wakati wa nyuma ikumbuke kwamba ilikuwa ukitaka ICU services lazima uende hospitali ya rufaa ya kanda au ya mkoa, lakini leo ziko ndani ya halmashauri. Amejenga majengo ya huduma za afya za dharura, emergency medical departments 80 katika maeneo ya kimkakati katika halmashauri. Lakini ametuwezesha pia kuendelea kujenga mitambo ya kuzalisha hewa tiba ya oxygen. Zamani ilikuwa Katavi wanahitaji kupata hewa ya oxygen lazima waagize Muhimbili Dar es Salaam. Lakini leo kikanda tumejenga mitambo mingi katika ngazi ya halmashauri kwa ajili ya kuzalisha hewa tiba ya oxygen. Kwa hiyo hatuna sababu sasa ya mgonjwa kukosa hewa ya tiba oxygen, kwamba iko safari gari imekwenda kufuata Dar es Salaam au kuna ukosefu wa hewa tiba oxygen, tunazalisha pale pale, tunapaki pale pale na wagonjwa wetu wanapata matibabu pale. Kwa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya. Kienda kwenye sekta ya elimu, wenyewe mnajua amejenga shule nyingi za sekondari, amejenga shule nyingi za msingi, shule shikizi, madarasa kwa wingi katika kila shule katika nchi hii. Mheshimiwa Rais amegusa na amejenga madarasa, nyumba za walimu, maabara, ofisi, vyoo na maeneo mengine yote ya miundombinu ya sekta ya elimu. Lakini kubwa zaidi amejenga shule maalum za wasichana kila mkoa, zile shule 26 za zaidi ya bilioni 4.5 kila shule, ambao watoto wetu wa kike kidato cha kwanza hadi cha sita na hususan masomo ya sayansi wamepata fursa, kumpa mtoto wa kike fursa nzuri zaidi ya kusoma masomo ya sayansi katika mazingira mazuri. Na shule zile ziko very well equipped, zina kila kitu, zina maabara, zina mabweni mazuri, zina vifaa vya maabara, zina walimu, zina nyumba za walimu, zina kila kitu kwa ajili ya watoto wetu. Ukienda barabara za TARURA, Mheshimiwa Rais ameendelea kuongeza bajeti. Wakati anaingia bajeti ilikuwa bilioni 250, mwaka mmoja baadaye akaipandisha mpaka bilioni 750, 3 times, mara tatu zaidi. Lakini leo mwaka huu tunaongelea ni trilioni 1.13. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka yake hii minne, ambayo kwa kweli tuna kila sababu kama Watanzania kumlipa shukrani kwa kazi aliyoifanya.
Kutoka hapa viwanja vya Bunge jijini Dodoma, mimi ni George Marato wa GMTV.